Uzungumze, useme pamoja na wao.
Yes.
Bwana, twakuomba basi kubali kufanya hayo nyakati ambazo zimejawa na uovu, habari mbaya kila dakika, lakini usiku wa leo, Jehova, tunaziba masikio yetu tokana na sauti zingine zozote, na twatamani tusikie toka kwako.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen.
Uinuliwe Bwana na upewe sifa.
Thank you, Jesus.
Asante kwa yote utakayotenda katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, twaweza tukasema amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
So God bless you, God do you good. Paul Mungai amewasili.
Karibuni.
So siku ya jana kuna kitu tulisema, tukasema ya kwamba wakati kwa tunatabiria the month of November, tukasema in the book of Exodus chapter number 12 and verse 2, after the Passover, Biblia inasema Mungu aliambia the children of Israel ya kwamba waandike mwezi huo kama mwezi wao wa kwanza wa mwaka. Walikuwa katika siku zao za kawaida, lakini baada ya ukombozi wa Mungu, baada ya kukombolewa na Mungu, anasema ya kwamba basi kubalini muandike mwezi huu kama mwezi wenu wa kwanza wa mwaka.
Yes.
Na kama kuna kitu basi nitaomba Mungu atusaidie, ni tujue vile tumesema.
Amen. Yes.
Yes, ngojeni. Check. Aya, tuambieni kama inawafikia vizuri nikitumia hiyo mic.
Sawa kabisa.
Yes. Bas, tukasema vizuri, tukasema ya kwamba tukubali ya kwamba tusiseme mwaka ni kuisha unaisha, tuseme mwaka ni kuanza umeanza, kwa sababu 60 days ni nyakati, ni siku nyingi sana, ni siku ambazo tunaweza tukapata mambo mengi mazuri kutoka kwa Mungu.
Yes.
60 days is a lot, ni siku mingi sana. Tukubalianeni ya kwamba November we are not giving up yet. Tunasema mwaka ni kuanza unaanza, we have 60 days. Kama Mungu aliumba dunia na 6 days, how about 60 days? Great things can happen, wonders can happen. Sasa kama kuna kitu tuko nayo ni kukaa na matumaini. Mtulie tu kwa sababu kidogo internet inasumbua kidogo, so inapotea kidogo inarudi, but tunatumaini Mungu ya kwamba haitatusumbua. So nilikuwa na kukaribisha mchungaji.
Asante sana.
Wasema karibu sana. Mchana mlikuwa na mchungaji evangelist.
Yeah, tulikuwa na Evangelist Jeremiah na tukashukuru Mungu kwa sababu mtu akiwa mbali na mimi nikiwa karibu tunaweza kushirikiana na tuhubiri Injili.
Yeah, and it was wonderful. Yes. Aha. Yes, yes.
Na hata usiku wa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa siku nyingine ya kupatikana hapa.
Yes.
Ametupatia nafasi ya kuleta neno lake kwa watoto wake, na maisha yetu yatakuwa ya baraka sana.
Yes. Aha, aha.
Watu wafanye sharing, kwa sababu kutoka hapa naamini hatutafail sasa mambo ya internet na mambo hayo mengine.
Yes. Hakika.
Usiku wa jioni ya leo kuna topic ambayo nataka pasa tukaweze kuangazia.
Yes.
Tumeingia mwezi wa 11 na mwaka ni kuisha unaisha.
Aha. Yes.
Na kuna kitu ningelipenda Mungu atusaidie tuelewe.
Aha.
Kitu kinaitagwa first love.
Aha.
Ni mambo ambayo tumeishi kuambiwa, lakini ni vizuri tunajikumbusha mambo haya.
Yeah.
Kuna kitu kinaitagwa upendo wa kwanza.
Upendo wa kwanza.
Upendo wa kwanza unaweza ukafanya kijana amfuate mwanamke kutoka aidha anamjua ama hamjui. Anaweza kuangalia mtu hivi identify ya kwamba huyu mtu ni mtu tunafaa kwenda mahali na yeye, na atakeep akimfuatilia.
Aha. Yeah.
Hata msichana akimwambia sitaki unifuate tena, utakuta yule kijana bado anafuata, kwa sababu kuna kitu anafikia.
Yeah. Bado anafuata. Yes.
Shida ya upendo wa kwanza, watu wasipojua hii, unajipataga ya kwamba baada ya kufikia kile ulikuwa unatamani, unakosa sasa kuwa ya kwamba ile upendo inaendelea na kukua, unaanza kurudi chini kuliko kupanda juu.
Yes. Aha. Yeah.
Na watu wengi sana dunia hii unaona wako divorced, unaona wako na stress, unaona wako na mambo wanapitia machungu sana katika relationships na katika mambo ya kidoa na nini.
Aha. Yeah. Yes. Aha. Yes.
Hawakuanza hivyo.
Yes.
Walianza na njia nzuri sana.
Aha.
Walianza na kupendwa.
Very true.
Waliona mtu anaweza wakaenda mahali na yeye.
Aha. Aha.
Na hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu.
Aha.
Kuna watu Mungu aliona watu anaweza akatumia.
Yes.
Watu wanaweza kufanya urafiki na wao.
Aha.
Watu wanaweza kufanya kuwe na njia katika maisha yao, watembee pamoja.
Aha. Sorry.
Sorry. Lakini wakati tumefuatafuata Mungu, Mungu akatubariki na gari, Mungu akatupatia labda vitu tulikuwa tunahitaji.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Watu wengi wamesahau ya kwamba tulikuwa tunafuata Mungu mwanzo, tulikuwa tunampenda sincerely.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Baada ya kupata mambo mawili matatu, tumeachana na Mungu, tumesahau vyenye tulimpenda na tumemzoea Mungu.
Yeah. Uh-huh. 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 Yes. Yes. Mm-hmm.
Na jioni ya siku ya leo tunapoangalia kuhusu upendo wa kwanza, upendo tutakuja kuona vile unaondolewagwa na mazoea.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Kuna watu Mungu anasema hata kama amewatoa January to this November, wamemzoea.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Wamesahau mahali Mungu amewatoa.
Yeah.
Wamesahau kazi ambayo alikuwa anawafanyia.
Yes.
Wamesahau kila vita Mungu amekuwa anapigana katika maisha yao.
Mm. Anawapigania. Mm-hmm.
Nimesema wakati msichana anataka kitu kwa kijana, anaweza kubadilisha mpaka sauti.
Mm. Yeah.
Anamwambia bei, anamwambia sijui nini, kwa sababu kuna kitu labda anataka.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Ile siku mtu anaingia kwa nyumba, anaondoa ile sauti aliyokuwa anaitikwa nayo.
Mm. Uh-huh.
I think umewahi kuona dada anaongea na simu kwa sababu ni mtu mwingine amempigia, anaongea na kasauti kenye hata unaweza kosa kuamini.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Lakini akirudi kwa sasa kuongelesha bwana yake, hata anakuwa na base, kwa sababu sasa sio kama ni kitu ya maana anaongea nacho.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Watu wengi Mungu alianza na wao vizuri sana, na walikuwa watu ambao Mungu alitarajia kuna ubali wataenda katika maisha haya pamoja.
Yes. Mm. Mm-hmm. Very true. Very true. Mm.
Lakini kwa sababu kuna mambo Mungu ameenda akitutendea, tumemzalia mtoto mmoja, tumeanza kuona kama tunajuana zaidi, tumeenda tukafanya 1 2 3, tunaona kama tumepata kila kitu tulikuwa tunahitaji.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Exactly.
Ni vizuri niambie watu mambo ya dunia hii na vitu tunazoziitaga baraka.
Mm. Mm-hmm.
Studio kama hii isifanye tuone kana kwamba tumeachieve na tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji.
Yeah. Mm-hmm. Very true. Mm, mm, mm.
Mungu anasema kanisa lake limefika mahali watu wamemzoea Mungu.
Mm. Mm-hmm. Wameondoa upendo wao wa kwanza.
Na ningelipenda utusomee kitabu cha Revelation chapter number 2, utaanzia from verse number 1 ili Mungu, yes, chapter number 2 from verse number 1.
Hakika. Revelation chapter number 2 from verse number 1.
Oh yes.
Biblia inasema hivi: to the angel of the church in Ephesus write,
Yasemaje? To the angel. Andika.
these are the words of him who holds the seven stars in his right hand.
Unasikia ameshika nyota ngapi? 7.
Saba. Mm-hmm.
Wewe umeelewa nyota ngapi katika maisha yako?
Mm.
Labda moja.
Yes.
Unajua wewe ni mhubiri na labda mambo mawili matatu duniani.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini nasema ameshikilia nyota 7.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi hawagojiagi Mungu atoe hata nyota 2.
Aha, aha, aha.
Nyota moja peke yake inafanya watu juu ameona kamwangaza, kamembadilisha, amekuwa kitu Mungu anashindwa haya.
Mm. Mm-hmm. Yeah, yeah.
Na niko na nyota 7 za huyu mtu.
Aha, aha.
Nyota yako inafaa kuangaa kila siku, my sister, my brother.
Very true, very true.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday and Sunday.
Mm. Yeah, 7 days, yeah.
7 stars. Kila siku ya maisha yako kuna nyota.
Mm.
Lakini kwa sababu ya watu kuforsaken the first love, wanatembeaga na nyota moja.
Mm. Yeah.
Kama ni mwanabiashara ni mwanabiashara, hakuna kitu kingine.
Mm. Mm-hmm.
Lakini tusomee, tutafsiri maandiko.
And walks among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work,
I know your deeds. Najua kazi yako gumu.
and your perseverance.
Najua kuvumilia kwako.
I know that you cannot tolerate wicked men.
Mimi najua watu wicked hauwezi uka entertain.
That you have tested those who claim to be apostles but are not.
Na umekwisha kukua na ile moyo ya kujua ni akina nani wanahubiri ukweli na wale hawahubiri ukweli.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. And have found them false.
Na umejua ni waongo.
You have persevered and have endured hardships for my name.
Persevered and endured.
Mm.
Unajua hizo majina mbili zinafanana, lakini sijui nitasemaje mambo ya kupasavia.
Yeah. Mm-hmm.
Ni kama kuvumilia.
Yeah, kuvumilia.
Kuvumilia ndivyo ya Kiswahili I think inasema.
Mm-hmm. Mm.
Wewe ni mtu hata unajua kuvumilia, kupasavia, na kuna ingine inaitwa kuendure.
Mm. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pastor, kuendure.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, mtuvumilie kidogo, kuna I think we can do even without. Unaweza jaribu uone kama we can do without it. Tuone itakuwaje.
Acha tukae kwa giza kidogo.
Yeah.
Kwanza tukae kwa giza. Kuna taa moja ina affect wifi, ina shida ikizima. That's why unaona ina rotate. Ndio nimeitoa tukae hivi. Hope itakuwa sawa. Tuendelee Pastor.
Yeah.
Verse 4.
Verse 4.
Yet I hold this against you.
Yet I hold this against you.
You have forsaken your first love.
Umeachilia upendo wako wa kwanza.
Remember the height from which you have fallen.
Yaani unajua sasa kitu yenye watu hawaja understand ya kwamba wakati unaachilia upendo wa kwanza ni kuanguka, unakuaga unaanguka.
Yeah. Yeah. Unaanguka. Aha.
Na kuna kitu bado unataka unisomee hapo.
Repent and do the things you did at first.
Wewe inabidi utubu uanze kufanya mambo uliyofanya mwanzo.
If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand.
Kama hautatubu, sasa kuna vitu zitaanza kuondoka moja moja.
And remove your lampstand from its place.
Oh my God.
But you have this in your favor.
You have this in your favor.
You hate the practice of Nicolaitans, which I also hate.
Kuna mambo tunashirikiana.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
To the church or to the churches.
To the churches.
Kwa hivyo Mungu anatambua kuna makanisa sio kanisa.
Yeah.
All right, thank you very much.
To him who overcame, to him who overcomes, I will give the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God.
Thank you very much.
Yes.
Sasa tunaweza tukaingia kwa ineno la jioni ya siku ya leo, na Mungu atusaidie tupate nafasi nzuri ya kuhubiri, na internet isikuwe shida kwetu tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Nipatie nafasi nikusongezee ita pale.
Wewe unaweza kuendelea basi. Usiku wa jioni ya leo wapendwa, kama vile nimesema mwanzo, tunaongea kuhusu kitu kinaitwa upendo ulio wa kwanza. Kuna upendo ambao tulikuwa nao wakati hatukuwa tumefika mahali tumefika maishani. Kuna upendo tulikuwa nao na kuna kazi ya Mungu tulifanya wakati tulianza mwanzo mwanzo, wakati tulianza kutumikia Mungu from the beginning. Lakini Mungu anasema tunapoendelea na yeye, tulipoendelea na safari ya salvation, tulipoendelea na kufanya kazi yake, kuna mambo yamekuja yakibadilika, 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 ya kwamba tumeachilia upendo wa kwanza ambao tulikuwa nao katika Mungu, na tumeachana na kazi ya Mungu na ile moyo tulikuwa nayo mwanzo. Mungu anasema tumeachilia kile tulijua mwanzo mwanzo. Na usiku wa leo Mungu anatuita wapendwa, tuweze kurudi katika ule upendo uliokuweko mwanzo. Watu wengi sana, kama mnaweza kukumbuka mkiokoka, mlikuwa mnapenda Mungu kuliko mambo yote.
Iye. Aha.
Mlikuwa mnashughulika kwa ajili ya Mungu.
Exactly.
Hamukutaka mambo mengine, hamukutaka story, hamukutaka kujua kama mko wangapi ndio mtumikie Mungu.
Yeah. Aha.
Mlitumikia Mungu kwa sababu mliitwa kutumika.
Very true.
But imefika wakati na masaa unakuta watu wamebadilika.
Aha. Watu wamebadilika.
Watu wameachana na kazi waliokuwa wanafanya ya Mungu kwanza.
Yeah, yeah.
Na Mungu anasema waambie, mimi najua kuna mambo bado wanafanya katika gospel.
Yeah.
Najua bado kuna mambo wanachukia kama vile naichukia. Lakini mimi kuna watu niko na kitu niko nacho against maisha yao.
Amen.
Wameachilia upendo wa kwanza. Anasema I know your deeds. I know your hard work.
Yes.
Kuna mambo yanaitwa hard work na kuna kitu kinaitwa matendo yako.
Matendo yako.
Kuna watu wako na rekodi ya matendo.
Yeah.
Akianza kukuambia matendo mazuri aliyoyafanya, anakuaga na matendo mazuri.
Aha. Very true.
Anakuaga ni mtu hachelewi kanisani. Anakuaga mtu ikitendwa aamini kanisani, anaweza akahesabika miongoni mwa watu ambao matendo inaambatana.
Yes. Aha, aha.
Na Mungu anasema hata their hard work anaitabua ya kwamba huyu mtu sio mzembe kazini mwangu, lakini huyu mtu kuna kasoro ako nayo,
Yes. Ninaitambua. Kuna mahali ameanguka.
kuna kitu ameanza kurudi chini.
Amerudi chini.
Ni kama hii internet, watu wamesema picha ziko clear, watu wamesema sauti haikuwa mzuri, tukatengeneza ikakuwa mzuri, lakini internet unaona inazunguka.
Yeah. Yeah.
Hata kama hii mambo yote imepangwa vizuri, internet inatufail kwa sababu ya venye inazunguka.
Yeah. Yes.
Hivyo ndivyo saa zingine iko katika ufalme wa Mungu.
Yeah.
Unaweza kuwa kwa studio uko sawa, right hizi ziko sawa, hata sauti zenu ziko sawa, lakini kuna ka connection kanapotea, na ndiko kamaana sana.
Yeah. Kana miss.
Pastor, wacha nikuambie, tulitafutilia kesha, tulitafutilia wapi kuna Maombi, tulitafuta kwenda fellowship, tulitafuta kufanya kazi ya Mungu, tulitafuta kumsifu Mungu katika roho na katika kweli.
Yes. Yeah. Yes. Hakika.
Siku ya leo kanisani, mwenye anaongoza sifa ndiye anasimamishaga mtu wa keyboard.
Aha. Yes.
Anaambia kanisa hatutaibia Mungu hivyo. Hata kama ni chifu amekuja hapa, najua mngeimba vizuri kuliko vile mnaimba.
Aha. Mm. Yes. Mm.
Anasema pigieni Bwana Yesu makofi.
Aha.
Wanapiga kama sio Bwana wanamjua. Anawaambia hiyo makofi ni yako.
Yes.
Bwana Yesu atapigiwa makofi hapa juu.
Aha.
Unaona, kufanyia Mungu mambo tulimfanyia kwa mioyo yetu imegeuka kuwa ni mzigo mzito.
Mm, mm, mm. Very true. Mm, mm.
Ni kwa sababu church inakataa kuunderstand na inaona kama iko okay, lakini haiko sawa.
Mm-hmm. Yeah. Haiko sawa.
Hakuna kitu kibaya kama mtu ako na shida na anakosa kutambua ako na shida hata akiambiwa.
Mm. Hakika. Mm.
Kanisa ya leo iko na kasoro.
This is a problem.
There is a big problem.
Mm.
Na watu wamekataa kuona hii kasoro.
Aha.
Watu wamekataa kuona vyenye wanaendelea sio vile walianza.
Mm. Mm-hmm.
Unajua, ukianza kujenga nyumba uone inaenda ikiinama ikiinama, mtu ambaye ako na akili timamu haendelezagi huo mjengo mbele.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Anaachanaga na mjengo, anakuja kurekebisha mahali tulianza kupotelea.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Church ya siku ya leo inaenda ikipotea.
Yeah.
Unakuta tunabishania maguo, tunabishania chakula, tunabishania earrings kama wanaume wanafaa kuvaa ama hawafai kuwekwa.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Tunabishania tattoo, tunabishania masaa ya ibada, tunabishania mambo ya tithing, tunabishania mambo ya sadaka, mambo yenye tulifanyia Mungu kwa kutaka kwetu.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Kutoka kwa mioyo yetu willingly.
Yes, imekuwa discussion.
Mm.
Mungu anapoangalia church anasema watu hawa sio ya kwamba wameanguka, wame backslide, hapana.
Mm. Uh-uh. Mm.
Kitu yenye tu imeondoka kwao,
Ni upendo wao wa kwanza.
pendo wa kwanza.
Mm.
Hiyo ndio.
Vile walipenda unconditionally, bila maswali, bila kuuliza kwa nini tunafanya huu, kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tunaenda, kwa nini tunaomba, kwa nini tunafunga.
Yes. Masharti. Yes. Yes.
Hawakuuliza maswali hayo.
Yes.
Ilikuwa kama tunaingia ibada ni kuingia tunaingia, kama ni kuenda kutafuta Mungu ilikuwa ni kuenda kutafuta Mungu.
Yes. Yes.
Lakini masharti ambayo imeingia na maswali ambayo mwili huu, the flesh, inatakanga ijibiwe ndio ijue ni kwa nini ifanye.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes. Uh-huh.
Arguments za mawazo, arguments za kano.
Yes. Uh-huh.
Kuna siku nafikiria nilikuwa hata nimehubiri mambo hayo kanisani, nikasema arguments za kano.
Yes. Mm-hmm.
Kuna kitu ukiguza katika maisha ya mwanadamu unaanza kuguza mawazo yake.
Yes. Yeah.
Ukianza kuguza pesa unaanzanga kuguza mawazo ya mwanadamu.
Uh-huh. Yes.
Ndio maana maombi ni kwa moyo, inatokanga from the heart.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
When we begin to pray hapa tutainua mikono juu.
Yes.
Tukianza kuabudu tutaanza kuinua mikono juu, uone watu wameanza kulia.
Yes. Yes.
But tutakapoguza pesa, tuseme ni sadaka, tuseme ni fungu za 10, hiyo inatokanga kwa spirit, inaingia kwa mawazo, inakuja kwa flesh.
Yes. Inaguza mawazo. Uh-huh. Kwa mind. Uh-huh.
Ndio maana mtu huwa ana argue.
Yes.
Huwa hauargue wakati unaomba.
Mm-hmm.
You feel so free wakati unaomba.
Yes. Uh-huh.
When you telling God you're awesome, you're wonderful, you're great, you are so faithful.
My God. Mm-hmm.
Lakini wakati umeguzia pesa, kwa sababu pesa na kano, pesa na nyama na mwili ziko hivi, ni vitu viwili vinashikana.
Yes. Yes. Mm-hmm. Zinashikana.
So ukiguza pesa unaguza mwili wa mtu, unaguza mawazo yake, anaanza kukua na ile sasa, lazima akuwe na time ya kufikiria, lazima akuwe na time ya kuuliza kama atatoa ama hatatoa, kwa sababu anytime you touch money you touch mind ya mtu.
Wameambatanishwa. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini nyakati ambazo tulikuwa Mungu anasema the first love, mpaka kutoa kwetu ilikuwa so spiritual, ilikuwa katika ndani ya roho.
Mm. The first love. Mm. Yes. Yes.
Ulikuwa unaona mtu amesimama tu, amekuja kanisani, amekuja na mayai, amekuja na nini, kwa sababu ni spiritual, alitoa kwa moyo.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Alitoa kwa moyo wake. Lakini kanisa ya siku ya leo inatumikia Mungu na mawazo.
Pesa ikiingia ni mawazo, lakini maombi ikiingia ni roho.
Mm-hmm. My God.
And this is where we go amiss.
Yes.
Ndio maana inafikanga time ya sadaka, ukiambiwa ni ile kanisa ilikuwa inapiga nduru watapokea magari na watapokea majumba, unakosa kuamini, kwa sababu shetani kama kuna point ameattack ni hapa, ni mawazo ya mwanadamu.
Yes. Uh-huh. Yes. Mawazo ya mwanadamu. Yes.
Na ndio maana huwa naambia watu this is not time to lose your head, kwa sababu wakati utapoteza kichwa chako ukidisconnect na moyo wako na your spirit, utakuwa unaenda wrong, kwa sababu hautaishi kuabudu.
Mm. Yes. Yes.
Kuna wakati inafikanga unajipata you must make decisions, na decisions zinafanyangwa na akili.
Yes. Na akili.
Lazima umake decision kama utaingia ibada ama hautaingia.
My God.
Hiyo inafanywa na akili, sio spirit.
Yes.
Lazima ufanye decision kama utaenda fasting. Hiyo kwa spirit unasikia, lakini akili zako ndizo zita decide kama utaenda fasting ama hautaenda fasting.
Yes. Yes.
Kanisa la siku ya leo, kama vile Bwana ametutumania leo, kuna kitu nitawaomba, kuna kitu Mungu atusaidie tuanze kufanya vitu katika njia ya Mungu na upendo wetu wa kwanza.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Mimi naonanga msichana akipendwa na kijana, naonanga hakuna kitu hawezi fanya.
Anaweza hata anarukaga fence.
Baba yake anaweza akose chakula, msichana akule, because huyu mtu ako decided.
Ehe. Yes. Mm.
Hii ndio kitu kinamdrive, hii ndio kitu kinamsukuma.
Yes. Yes.
Lakini kuna shida kanisani, watu hawasukumwi tena na upendo wa Kristo.
Yes.
Watu wanasukumwa na tamaa ya kupata mali.
Oh my God.
Watu wanasukumwa na tamaa ya kupata wake wazuri.
Yes.
Kuna mwanaume alisema anataka kuanza kwenda kanisani next year kwa sababu anataka kuoa. Kwa hivyo anataka apate mwanamke mzuri kanisani, kwa sababu sio eti hajui, anajua vitu vizuri vinapatikana kanisani, vinapatikana kwa Mungu, lakini kuna minus the love of God.
Yes. My God.
Ndio maana tuko na watu wengi kanisani ni wazinzi.
Ehe.
They are so immoral. They practice witchcraft kwa sababu they are not here for the love of God.
My God.
They are not here for what they have for Christ in their heart.
Mm.
Wanakujanga kwa sababu mawazo yao inawaonyesha kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka kanisani.
Yes. Mm.
Na ndiposa mpaka Yesu Kristo siku moja akasema, hawa mnaowaona Wasadusi sijui na akina nani, hawanifuati kwa kitu kingine, wananifuata kwa sababu ya mikate.
Oh my God. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kanisa la siku ya leo limeanza kufuata kanisa kwa sababu ya mikate.
Mm. My God.
Ukianza kufanya mambo sarakasi na vituko katika ibada, haujui vile inajaa.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Ukianza kuhubiri injili ya kweli, mpaka mapepo na wachawi, mpaka watu ambao mpaka wachawi wadogo wadogo wanaanza kuinukia kanisa, because our love is no longer there.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Oh my God. Mm-hmm.
Upendo wetu wa kanisa umeondoka.
Umeondoka.
Unajua kitambo tulikuwa tunapitia karibu na kanisa, mnanyamaza.
Yes. Yes.
Mlikuwa mnakuja mkiongea, mnaona hii ni kanisa, mnanyamaza.
Mm-hmm. Yes.
Leo hii ufanye crusade hapa, unaona mwanamke na kile yako nayo kubwa ni meko ya 3,500.
Leo hii Mm. Mm. Ah.
Hana kitu ingine kubwa, anakuja anapitia hapa kwa mhubiri akijaribu kudondosa dondosa, hajui mwili wake utafanyika siku moja kuwa magunyo.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Hajui itakuwa magunyo siku moja, hajui anaweza akafanyika kitu ingine.
Warm. Mm-hmm.
Juzi uliona minister wa trade, huyo mama ukiambiwa ni yeye, hauwezi sema ni yeye, kwa sababu watu wakati wanasahau na Mungu, wakati wana forsake the love of God, the first love of God, Mungu akitoka anatokanga na vitu vyake.
Yes. Omamo. Mm. Yes. Mm-hmm. Yes. Na sasa pastor, mimi niko na shida.
Yes.
Ni kwa nini tukiongea mambo kama haya mazito ya church watu hawataki kusikia?
Hawataki kusikia.
Na sasa niwaulize hawa watu.
Kazi yao ni kupiga kanisa kwa sababu wameona mhubiri mwingine akifanya tabia, lakini yule kama sisi haezi kuja asikilize ya support. Never.
Hata swali yangu inaojiuliza. Okay, mtu ndani ya roho ya mtu ambaye anasikia kabisa anabishana na ukweli hata asipohubiriwa, akifungua Bible mahali inaongea kitu yenye anaona anafaa kubadilika nayo, anasikia hiyo chapter sio mzuri ya kusomwa, ama huyo mhubiri amehubiri hivyo sio mzuri wa kusikiliza.
Aha. Anaenda hiyo ingine. Yeah.
Ni sasa swali yako ni je, huyu mtu ndani yake anajiulizaga anaelekea wapi?
Mm-hmm.
Anajiulizaga ni mbinguni gani anaweza akawa anaelekea?
Mm.
Kwa sababu kuna a lot of deception.
Mm.
Watu wako na udanganyifu mwingi sana, sio kudanganywa, wanajidanganya.
Yeah. Wanajidanganya.
Shetani amekosa sasa, ameona wahubiri na wanabii na kila aina ya watu wa uongo wameongezeka.
Mm. Aha. Yes.
Shetani ako kwa biashara ya watu kujidanganya.
Yes, yes.
Sasa hata sio mhubiri atakudanganya, hata sio mnabii atakudanganya. Mtu mwenyewe anaingiwa Na spirit yenye inamguide.
Kujidanga.
Akisikia kitu chochote ni cha ukweli, anaondoa hapo.
Yes. Mm-hmm.
Akisikia kitu ni na mambo ya dunia hii, anapiga makofi, anainua viti juu, pastor anatutetea.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Kwa nini tunakubalisha na tunafurahishwa wakati maovu yanashangiliwa na wakati kile Mungu anataka kifanyike kinakosa msemo katika maisha yetu, katika kanisa letu na mambo mengine?
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Tuliongea na dada mwingine jana na kuna kitu aliniambia ambayo ilianza kunisumbua.
Yes. Mm-hmm.
Alienda kujoin kanisa juzi na akashiriki kama wiki 3, na ameongelesha maid, ameajiri maid.
Yes. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Anamwambia tukienda kanisani mtasikia neno na mtaokoka.
Yeah.
Walipoenda kanisani, kwa sababu amekuja na gari, ati kutoka hapo ibada ikabadilika, ikakuwa kila kitu ni kwa sababu yake.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikasemekana vyenye ameingia leo watoto wake wachukuliwe, sijui waanze kufanyishwa nini.
Mm.
Huyu maid anafikiri maid ni mtoto wake, aigishwe kwa kwaya, yeye akaletwa hapa mbele, akasema tu ataenda.
Mm-hmm.
Akaona mambo yenye hakuwa ameambia watoto wake tunaenda kutafuta Mungu juu yake, ndio yamemtendekea.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na akasema labda ni vyenye leo wamefurahi.
Yeah.
Akaenda the next Sunday, kwenda Sunday ya tatu, na anaambia watoto wataokoka juu anashindwa ataongozaje waokoke.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Hakujaitana outer core, hakujaambiwa watu waokoke, na kumekuja watu wageni.
Yeah. Mm.
Aliniambia sasa siku wiki ya tatu kuna kitu walibishania na msichana wake.
Mm.
Msichana akavaa trouser baya na akatoka waende church.
Mm-hmm. Yeah.
Akamwambia hautaenda na hii kanisani, lazima utoe.
Mm. Mm-hmm.
Akang'ang'ana na mtoto wake, na huyo dada ameokoka juzi.
Mm.
Wakati msichana alikubali kubadilisha nguo wakaenda church, hey, kulikuwa kubaya.
Yeah.
Kwa sababu walipoingia church walikuta daughter ya pastor ndiye anaongoza service, na ile trouser alikuwa anakataza mtoto wake akuje nayo church, ndio na yeye mtoto wa mchungaji amevalia na nia ako pale mbele.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Ati mtoto anaangalia mama yake hivi na ati mama yake alipokutanisha macho yake na mtoto akaona direct mtoto anamuuliza, wewe ndio mtakatifu kuliko pastor, wewe ndio uko na uwezo kuliko mchungaji.
Mm. Mm. Mm-hmm. Namweka kwa judgment. Yeah. Aha.
Unakuta yeye anataka kupatia watoto wake maadili na mipangilio na njia na jinsi ambavyo Mungu anafaa kutafutwa, kwa sababu upendo wa Mungu wa kwanza kwake upo, lakini amekutana na mtu upendo ule ulizimika.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Haupo tena.
Sasa ako kwa katika sisemi yeye anatafuta pesa ama anatafuta nini, lakini ile kujali mwili wa Kristo hawajali tena.
Mm-hmm. Mm-hmm. Very true.
Ni vizuri niwaambie hivi, Adamu na mke wake walijua wamefanyia Mungu dhambi, na wakajua for real Mungu hayuko pamoja na sisi, na wakaondoka mahali Mungu anaweza kuwakuta, wakatoroka.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Oh my God. Yes. Yes. Mm.
Na Biblia inasema Mungu alikuja, aliitana Adam, Adam, Adam.
Mm. Mm.
Ndio Adam aliitika, Akaulizwa mko wapi?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Akamwambia tuko just within the shamba, bado tuko ndani ya shamba, lakini tuko na kasoro moja.
Yes. Mm. Mm. Kwa sababu tuko uchi.
Ni kwa sababu sio tulikula matunda.
Aha.
Tunakataa kukuja mbele yako kwa sababu we are naked, tuko uchi.
Yes. Aha.
Na maandiko inasema akawaambia kujeni basi tusugumuze.
Mm-hmm.
Walipofika, kabla Mungu ajue dhambi yao ni gani, kabla Mungu atake kufanya any judgment, aliwatengenezea nguo, mfunike uchi ndio tuongee hapa.
Mm. Oh my God. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Na wakatengenezewa maguo na Mungu na wakavalishwa maguo.
Mm. Yes.
Na kabla Mungu akuje, walikuwa wamejaribu kutengeneza yao.
Mm. Yes.
Wanajua hatuwezi tukaenda mbele ya Mungu tukiwa hivi.
Mbele za Mungu. Mm. Mm-hmm. Mm.
Hii si mambo spiritual, na kuambia physically.
Yes. Mm-hmm.
Hatuwezi tukatokea kwa Mungu uchi.
Mm.
Lakini niambie church ya leo inakaa namna gani?
Mm. Mungu atuhurumie zaidi. Watu wamesahau na upendo wa kwanza kabisa. Haupo tena.
Leo nilikuwa na bishop na ameniambia mahali ametoka leo.
Mm. Yes.
Hata ni amefanya Mungu anizungumzie hii.
Mm-hmm.
Tukiongea na yeye nikasikia sauti ya Mungu.
Mm-hmm.
Akaniambia kuna mahali alikuwa anahubiri.
Yes.
Alikuwa amealikwa leo.
Mm-hmm.
Na ameona mambo ati wamama wamekaa. Anaona kila mtu na nguo zote.
Mm-hmm.
Anaweza kusema hii ni blue, ile ni ya red, ile nayo ni ya white, ni hii nguo mdogo wa mnyinyi.
Mm, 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 mm. Mm-hmm.
Ndio anasema anaona vizuri sana vyenye ziko.
Yes.
Ati amehubiri dakika kama 15 akasikia no.
Mm.
Siwezi.
Hata kama mimi ni mimi siwezi.
Akaambia watu tusimameni mbele za Bwana.
Yes.
Akaambia watu tusimame mbele za Bwana.
Mm.
Akaniambia unajua kwa nini mwambie wasimame?
Mm.
Ndio wakiketi at least unajua mama atafuta nguo kidogo. Wakaketi sasa nikaona ziko afadhali. Juu kulikuwa na wamama kama 10.
Mm.
Wamekaa tu waido.
Wamekaa idle na ni gospel iingilie kila mahali.
Unajua mchungaji, the moment you forsake the first love, dakika umeachana na upendo wa kwanza.
Yes.
Upendo wa kwanza unakujanga na kitu kinaitwa heshima, respect.
Sana. Hey, hey.
Kama kuna watu wanakuanga wameheshimiana, ni watu wameanza kupendana.
Yes.
Hao watu wanapatiananga heshima.
Heshima ni kubwa.
Kabla aende kwa hiyo coffee date, ana making sure anaangalia nguo ile anavaa.
Yes. Ni kweli.
Kabla aende kwa hiyo coffee date, anaangalia appearance.
Kwa akina kijana kuintroduciwa. Yes.
Nitatokeaje mbele ya mama mkwe?
Atanionaje?
Atanionaje? How am I looking like? Atakaa ako salama, atahakikisha ako sawa, atabeba mpaka leso.
Yes. Yes.
Ndio akifika, hata kama ako na nguo mrefu, atajiweka ile leso, kwa sababu first love inatembeanga moja kwa moja na heshima.
Yes. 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 Na heshima. Oh my God.
Ndio maana kama kuna kitu kibaya, ukiona heshima imeanza kuondoka, ukiona umeanza kuangukiwa na heshima,
Kuanguka. Viwango vya heshima vinarudi chini.
absolutely ujue upendo wa kwanza unaanza kukuondokea, unaanza kuenda mbali na wewe.
Unaanza kutoka kabisa. Ehe.
Na kama kuna kitu kanisa la leo linafaa kujua, Paulo anasema we shun away from evil arguments and foolish arguments. Anaziitanga arguments za upumbavu. When you're born again, you understand, how am I supposed to go before the presence of God?
Yes.
Ninafaaje kwenda mbele za Mungu? Si kama kuna vile siwezi enda mbele ya baba yangu, baba yangu mzazi, ninafaaje kwenda mbele za Mungu?
My God. Yes. Oh my God.
Lakini watu wameondokewa na heshima, lakini wanatuonyesha bado wanapenda Mungu.
Yes. Oh my God.
Wameondokewa na heshima ya Mungu, mpaka heshima ya kukaa.
Yes.
Tulifunzwa kuketi. We were taught how to sit down.
Yes.
Ladies, mimi nilikuwa nataka kusema nikimea.
Ukigrow. Ukimea ni ukweli. Si wewe ukimea. Hapo ukimea pastor. Ni vizuri kufurahi ndani ya nyumba ya Bwana.
When I was growing up, we were taught.
Yes, ukimea. Uliambiwa kwa nini?
Tulifunzwa jinsi ya kuketi chini.
Ehe.
You see? Tulifunzwa how do you sit down.
Yes.
Kama msichana unafaa kuketije. Na ndio maana ile forum tulikuwa nayo, kama Shia ko hapa anaweza akawaambia, I taught my kids how to sit down as a girl and how to sit down as a man, how to dress as a girl and how to dress as a man.
Yes, unagonga huo. Yes. Yes. Yes.
Lakini kuna kitu kimekuja kikaingia katikati, kikaanza kutukosesha heshima.
Yes.
Hata leo nimeona mama ameketi katikati ya soko na miguu yote imekaa hivi, na unaona ni mama ako na miaka, and you wonder ni kwa sababu watu hao walikataa, wameondokea upendo wa Kristo wa kwanza, wamebaki watu wasio na maadili, watu wasio na heshima, mtu ambaye bure kabisa.
Yes.
Yani ni ile kitu Biblia inasema filthy, ni kitu kiranuga, something that smells bad before the presence of God. Yani tunapata tabia, tuko kanisani lakini tabia zinanuka vibaya.
My God.
Mungu akiwa mbinguni akikuangalia, anakiangalia wengine mpaka kuoga hawaogi meno, kukuja kanisani anatoa ufundo mbaya. Mungu akiangalia anashindwa, hawa watu waliniacha wakasahau na upendo wangu, wameondokea maadili, na wao wamekosa heshima, na wao maisha yao iko kwenye shida.
My God. Ehe.
Watoto wao wanaona kama ni wazuri, lakini wanalea watoto waliolaaniwa, wanalea watoto ambao hawana chochote wanaweza kuonyeshana nacho, watoto ambao wanaolewa wakiwa standard 7, watoto ambao wanaua wazazi wao, watoto ambao wanatumia bangi, watoto ambao wanatumia mihadarati, wanatumia vitu you cannot imagine. Watu wanaanza kupata watoto mapooza kwa sababu tumeondokea upendo wa Mungu wa kwanza. The moment you are away from the love of God, kwa sababu unaacha hata kuheshimu madhabahu. Ndio maana kanisa zinapigania sadaka.
Yes.
Sadaka, wachungaji wanapigania sadaka kanisani.
Yes.
Vile tunahubiri na wewe sadaka itolewe hapa kwa Instruments of Hope, alafu tuanze kupigania, kwa sababu heshima haipo tena, upendo wa Mungu haupo tena. We went to church to seek God. Tuliendanga kanisani kutafuta Mungu, hatukuendanga kanisani kwa kitu kingine.
Yes.
Watu mnaotusikiliza usiku wa leo, turudini kwenye mapatano ya barabara.
Oh my God.
Do not be excited over false prophecies.
Oh my God.
Wacha kudanganyika na maunabii za uongo.
Ehe.
Hata kama Biblia inauliza mwanadamu atafaidika na nini akipata dunia nzima iwe yake, lakini apoteze uhai Wake.
Yes. Oh. Yes.
Utafaidika na nini?
Ũngĩteithĩka atĩa?
Utasaidika na nini?
Yes.
Ni mimi hivi hapa niko, nipatiwe dunia mzima, nipatiwe US, England, ichanganywe hapo na Germany na Australia na Canada, alafu nibaki, maisha yangu nitaipoteza, moyo wangu nitaupoteza.
Yes. Oh my God.
Nimefaidika na nini?
Hakuna.
Nimefaidika na nini?
Na moyo wako uende jehanamu.
Watu wa Mungu, yes, watu wa Mungu, stop running to these false attractive things.
Yes.
Vitu vinavutia sana, lakini viko kanisani ndizo zinawakimbiza huko.
Yes.
Let me tell you something, in the kingdom of God the only thing that can attract you is Jesus.
Oh my God.
Hakuna kitu, hakuna kitu ndio maana mtu anaitwa John the Baptist, wakati alikuwa anahubiria watu, alikuwa anawaita, "You brood of vipers, repent your sins, kujeni mtubu dhambi zenu."
Yes. Vipers.
Hakuambia wakuje wapate magari, hakuambia wakuje wapate wake wazuri.
No. Yes.
Aliwaambia, "Repent, for the kingdom of God is near." Kubalini kutubu dhambi zenu, mkubali Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndio the center ya gospel.
Yes. Yes. Yes.
Yesu Kristo ndio center ya gospel, heartbeat ya gospel.
Heartbeat. Yes.
Kama utakuwa attracted na anything kwa gospel, ukuwe attracted na Yesu Kristo, sio madhabahu yaliyorembeka, sio kitu kingine, no.
Oh my God. Yes.
Hizo ni vitu za dunia na ni za kutosheleza mawazo. Ati ukiingia kanisani unaona uko kwa kanisa iko kwa standard, hiyo ni kitu ya kutosheleza mawazo, Lakini wakati utaondoka dunia hii, utapata Yesu Kristo kwenye mlango na atakuuliza, "Ulifanya nini kwa sababu yangu?
My God. Mawazo. Yes. Oh my God.
What did you do because of me?"
Yes.
Kama kuna kitu nitaombea watu leo, ninakumbuka nyakati tulikuwa tunaokoka, wahubiri ambao walikuwa wanatuhubiria walikuwa wanaenda na baiskeli, anaweka trouser huku ndani na kakoti kengine, hakuwa na mbili, alikuwa na koti moja, lakini alituhubiria injili tukafanyika kile ambacho sisi ndicho siku ya leo.
Oh my God. Amen. Yes. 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 Yes.
But we have a church inataka pastor anaenda na limousine, inataka pastor anaenda na protocol, inataka pastor, and it is not bad, but my question is, what will you gain? Utapata nini kutokana na mambo haya yote? If you cannot be attracted by Jesus, then anything else that is attracting you to the kingdom of God is false. Kitu kingine chochote kinakualika katika ufalme wa Mungu, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. If Jesus healed, if Jesus raised the dead, the question was first, do you have faith?
Sasa nimeona umeniuliza.
Oi, asante.
Thank you.
Swali la kwanza lilikuwa, uko na imani?
Yes.
Kabla uponywe, uko na imani?
Yes.
Kabla nifufue, mko na imani? That was the question.
Yes.
Because kuna kuanga na center ya kitu katika injili. Na upendo wa kwanza, watu wasiporudi kwa upendo wa kwanza, mambo yatakuwa ni mabaya.
Yes. Yes.
Dunia hii mahali tunaelekea ni kubaya. Watu wamekuwa na mali, korona imekuja, haijawapatia jawabu.
Yes.
Sasa kile tumebaki nacho, hatujui ni nani atakufa kesho, hatujui ni nani atakufa the next minute. So the only thing we have left ni kurudi kwa Yesu Kristo, ni kuenda karibu na Yesu, ni kurudisha upendo wetu wa kwanza kwa Yesu Kristo, kwa sababu hakika hiyo tu ndio injili ambayo itatufikisha mbinguni.
Yes. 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 Oh my God. Yes. Amen. Na tukaribishe dadi hapa, Bishop Alex Wambua.
Oh my God, man of God. God bless you.
We salute you, man of God. Karibu sana.
God bless you, Daddy. Asante.
Anasema repent, the kingdom of God is at hand.
Thank you. Thank you.
Na tunaongea kuhusu upendo wa kwanza.
First love.
Na ninanyamaza ndio kwa sababu roho akishuka, wacha ashuke na njia yote ili atashuka nayo.
Yeah.
Kuna mambo ambayo kanisa tunafaa tujiulize.
Exactly.
Ndio ifike mahali nimesikiza leo kuna last week tumeongea, kuna mwimbaji anaitwa Samidoh.
Yeah.
Na alifanyika topic hapa.
Yeah.
Na tukaongea sana hapa jioni, na niliongea kidogo watu wakalipuka na yeye. Na nikasikiliza leo, nilisema nitasikiliza ni nini inasemwa hapa. Na nimejiuliza swali. Itakuwaje watu ambao wanaimba nyimbo za dance wanajaribu kuongelesha Mobi, Mobi abadilike, aache kukaa vibaya, at least akae kama vile alikuwa anakaa mwanzo.
Yeah.
Nilifanya hiyo research leo. Na nikakuja nikajiuliza, ndio mtu wa secular Kuongelesha watu kuhusu mafanzi.
Yeah.
Wakristo wako wapi?
Mm-hmm.
Sauti ya kanisa iko wapi?
Yeah.
Wahubiri wako wapi?
Mm.
Wakristo ambao wanafaa kuonyeshana direction tuko wapi?
Mm. Aha.
Unajua tunaweza kujiangalia, tuache kufanya condemnation kwa dunia.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Tujiulize sisi kama kanisa, ama ni sisi tumewaongoza kupoteanwa na Mungu hata na zaidi.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Wakati kunatokea kila siku kando yote itatokea inahusiana na church.
Mm-hmm.
Kila kitu ambayo iko kwa television ni mbaya inahusu the church.
Yeah. Mm-hmm.
Ni kwa nini kanisa imekuwa ni ya kukubaliana na ulimwengu na kile kinafanyika ulimwenguni?
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Wanakosa kuelewa kazi yao ni gani.
Mm, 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 mm.
Na watu ni vizuri wajue hivi, hatukuokoka tuendage mbinguni peke yake.
Yes. Yes.
Duniani kuna kitu kinaitangwa kuzaa mazao yanayolingana na kutubu kwako.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Mazao yanayolingana na vile ulitubu.
Mm-hmm.
Ninafurahishwa sana na Mheshimiwa Arusha, ninamuona ako hapa na ameokoka juzi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini ile bidii ameweka kwa ajili ya Mungu, ninaomba Mungu kama miaka 20, miaka 30, miaka 40, kwa sababu Mungu atampatia afya, ataishi.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
The same love hata kuliko ikue ndio ako tu nayo, inaweza ikagrow, ikaongezeka.
Mm. Mm. Ikaongezeka. Yes.
Ndiyo mahali maandiko inasema kuna mahali itafika na mwenye haki ataishi kwa imani.
Aha, ataishi kwa imani. Hakika.
Lakini ni wenye wa haki wangapi wako na true faith, wako na ile imani haiwezi ikatingizika, wanaamini Mungu ambao wanamtumikia ni Mungu mgani?
Mm. Mm. Aha, aha, aha. Yes, yes.
Wanaweza simamia Mungu kuwe na jua, kuwe na mwezi, kuwe mchana, kuwe usiku.
Yes, yes. Mm, mm.
Watu ambao hawajaokoka juu ya kubarikiwa tu, hawajaokoka juu ya kukuwa na magari makubwa, lakini wameokoka kwa sababu walijua Yesu Kristo na wakajua wito wa wokovu ni nini na kazi ya Mungu juu ya maisha yao.
Yes, yes. Mm, mm, mm. Yeah. Mm. Yes. Mm-hmm, mm-hmm.
Kuna dangers wakati first love imeondoka.
Wakati imeondoka.
Amesema nimeshika nyota saba, na watu wengi nimewauliza ikiwa swali, maisha yenu mmerealize mnakuwaga na nyota ngapi?
Mm-hmm. Yeah. Mm. Ngapi?
Unakuta mtu ni muibaji na ni muibaji na ni muibaji.
Mm, mm, mm.
Watu wameshindwa kutumikia Mungu na Mungu ameshindwa kuachilia utajiri wa kiungu aliyokuwa amewekea kanisa, na kanisa limeanza kutafuta utajiri mahali pengine.
Yeah. Mm. Yeah. Mm, mm. Mm, mm.
Sio ya kwamba Mungu amefanyika maskini.
Yeah.
Kile kiko ni ya kwamba Mungu hataruka kanuni zake ndio atoshee kwa kanuni zetu.
Mm. Yes. Absolutely.
Mungu hatabadilisha sehemu ya neno lake ndio sisi tuweze kukua accommodated.
Mm. Yes.
Ni sisi tutaachana na mambo mengine tukue accommodated ndani ya neno la Mungu, na litatusaidia na litatubariki maishani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, mm.
Inakaa ni kana kwamba Mungu habariki kanisa tena.
Yes.
Watu wanasema wamegoja Mungu hakuji.
Mm.
Watu wanahama church wanaenda kwa church nyingine kwa sababu wanataka Mungu wa miujiza ya pap pap, Mungu wa kufanya hapa saa hii, na kama sio saa hii ni sasa hivi, na kama sio sasa hivi ni saa hii.
Mm. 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 Mm.
Kanisa iko hivyo.
Yeah.
Watu wa prophecy, prophecy, prophecy. Na prophecy ni mzuri sana.
Yeah.
I need a lot of prophecies kutoka kwa wahubiri na kwa manabii wa Mungu.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Lakini tujiulizeni, ni Mungu amekuwa na mkono mregefu ya kwamba anashindwa kutendea church, ama ni kanisa imeachilia mambo anayotaka wafanye ndio aweze kuwabariki?
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna kitu maandiko inasema, as long as mtu ataendelea kuwa mtoto hatarithi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Hata kama ataokoka miaka 200 na aendelee kuwa mtoto, maandiko inasema hatarithi.
Oh yes. Hata rithi.
In fact, baba yake anaweza hata kufa na urithi wake utaachwa mikononi mwa wafanyakazi ama wale watu tunaitaga mawakili.
Mm-hmm. Exactly. Exactly. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Mungu anasema ako na utajiri mwingi sana, lakini wale anastahili kutransfer utajiri kwao wameondoka kwa upendo wa kwanza.
Yes. Mm. Uh-huh. Hawataki Mungu, hawapendi Mungu tena vile walivyokuwa wanampenda.
Wameacha njia zake, wamesahau kwa nini wameitwa, wamesahau kwa nini Mungu aliwachagua.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Usiku wa jioni ya leo, naomba kanisa la Mungu tumrudie Mungu.
Yes. In the name of Jesus.
Maandiko inasema nirudieni na mimi nitawarudia.
Oh, yes, Lord. Yes, Jesus.
Anasema hata kama dhambi zenyu zinakuwa nyeupe kama damu, anasema nitakuosha na zitakuwa safi kama theluji.
Mm. Yes. Mm. Oh, yes. Mm.
Kuna mtu usiku wa jioni ya leo, sijali mambo ambayo umeyafanya, sijali kile kitu ambacho kimetendeka Maisha yako.
Yes. Oh, yes. Oh yes.
Hatuongei kuhusu dhambi zilizopita, tunaongea kuhusu damu ya Yesu Kristo inayoongea kuhusu upendo wa kwanza.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Kulikuwa wakati ulikuwa mtu wa kwaya, kuna wakati ulikuwa unaongoza church service, kuna wakati ulikuwa leader wa praise and worship, kuna wakati ulikuwa chairlady, kuna wakati ulitumikia Mungu bila kuangaliana, lakini kuna kitu kilikutendekea na ikakaa kana kwamba umesahau na Mungu.
Mm, mm, mm. Oh yes. Mm. Oh, what happened? What happened? Mm. Mm, mm.
Jehova ametutuma hapa leo tukuambie bado anakupenda, bado Mungu anakufikiria, bado Mungu ako na mpango mwema na maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Mm. Oh yes.
Anasema nirudieni
Na mimi nitawarudia.
na mimi nitawarudia.
Exactly.
Kuna mtu hafai kulala usiku wa leo kama hajakubatiwa na Mungu tena, kabla hajakubalisha Holy Spirit akubali kuingia ndani ya moyo wake.
Mm. Yes, yes. Mm, mm. Yes, yes.
Kuna wakati nilikutana na mlevi kwa barabara, alikuwa anatiririkwa na machozi.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, shida yako ni nini mzee?
Mm.
Akaniambia, unaona hata kama nimelewa.
Mm.
Akaniambia mimi, aliniita kijana, kijana, mbele yangu naona picha ya Yesu Kristo.
Mm.
Nikamuuliza, kwani ulikuwa unamtumikia? Akaniambia nilikuwa mhubiri. Na nikamuuliza what happened?
Mm. Mm.
Akaniambia persecution.
Mm.
Kulitokea persecution, kulitokea kudharauliwa, kukatokea vita, kukatokea shida ambayo niliangalia nikaona nikana kwamba hanipendi. Lakini leo hii nikienda nyumbani naona tu picha yake mbele, naona akinionyesha alama za mishumari, ananiambia ati bado ananipenda.
Mm. Oh my God. Mm. Jesus.
Akaniuliza atanisamehea? Nikamwambia saa hii na hapa tumesimama, Mungu atakusamehe.
Mm.
Na kuna dada ameingia kwa mesi, aliingizwa na kijana fulani kwa mesi ya maisha yake kwa sababu labda alikuwa amechoka.
Mm. Mm. Oh yes. Mm.
Kuna mambo aligojea Mungu akaona kama amekawia.
Yes.
Jehova anasema kuja sasa, ako tayari kukusamehe.
Come now.
Ulikuwa umeokoka ukarudia mambo ya dhambi, ukarudia mambo ya pombe na nini na nini na nini.
Mm. Oh yes. Mm. Mm.
Mungu anasema niko tayari, turudishe upendo wa kwanza.
Mm. Amen.
Unaona hawa watu wameoa na kuolewa, wanaweza kukuambia wakati wamegongana gongana kwa nyumba, kumekuwa na disagreement, alafu kunapatikana chance ya watu kuzungumziana.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Unakuta dada amelia machozi, mwanaume anakuja anamshika anamwambia pole, sikuwa namaanisha.
Mm. Mm-hmm.
Kunakuwa kuna machozi inatoka pale.
Mm.
Kutoka hapo hakuna kitu hawezi wakafanya.
Yeah.
Dakika hiyo wanakuaga na upendo ingine, wanasikiaga tumerudiwanwa.
Mm. Mm.
Na kuna mtu Mungu ni kama anarukaruka akiuliza, tutarudianwa na huyo mpendwa saa ngapi?
Oh my God. Mm. Mm. Oh yes.
Huyo ndugu atanirudia saa ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Huyo dada atanirudia saa ngapi?
Atanirudia saa ngapi?
Woi, kuna mtu Mungu anapigapiga vidole vyake, anasema si umwambie tu anikaribie, na akinikaribia na mimi nitamkaribia.
Mm. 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 Yes. Mm. Karibia. Amen.
Wacha kumtorokea Mungu.
Oh yes.
Anasema najua kuna mambo unachukia, najua kuna mambo hata hautaki, hata mimi siyataki, lakini umeachilia upendo wako wa kwanza.
Mm. Mm. Yes.
Watu wengine hata sio kubackslide, wame backslide.
Mm-mm.
Ni upendo wa kwanza tu uliondoka.
Yes.
Ungekumbuka upendo wa kwanza, ulikuwa unaenda kanisani fellowship peke yako,
Mm. Mm. Mm.
lakini umechoka kwenda fellowship kwa sababu mnaendaga watano.
Yeah.
Lakini wakati wa true love, wakati wa first love, ulikuwa unaenda kesha peke yako. Saa hii hatuendagi kesha. Na kanisa mkubali usiku wa leo tuongee. Pastor, angalia hii.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda kesha every Friday.
Mm-hmm.
Leo hii hakuna kesha za every Friday.
Mm.
Ziko chache sana.
Yeah.
Na kama kesha ziko, watu wanaingia saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6.
Mm-hmm.
Saa 5:30, saa 6 ndio tunaingia katika mkesha.
Yeah. Mm-hmm.
Watu wanatembea usiku mpaka watu wachache wanaoenda kesha wameanza kushikwa na polisi kwa sababu ya ile masaa wanaenda kesha.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Haya, wasichana wanatokeaga kila siku huko, wale wanasimamaga town kutega wanaume na nini, wanatokeaga Saturday ama Friday, ama wanatokeaga almost daily, wanatokea kila siku.
Mm. Mm-hmm. Kila siku. Yeah.
Sasa unakuta hapo tumepitwa already, na ni sisi tunafaa kuwamulikia.
Yeah.
Wao wameweka giza siku 6 7.
Mm.
Sisi tukiambiwa tuende kanisani ibada, tunaingia saa 5.
Mm-hmm.
Kutoka saa 5 tunataka by saa 7 kamili mchungaji akuwe amemaliza.
Mm. Mm-hmm.
Na akionekana ni kama ako na mapointi zinapitisha, atajiogeresha, kuna watu watatoka. Sio kwa sababu kuna mahali tunaenda, sio kwa sababu mahali tunaenda kuna maana sana.
Aha. Mm.
Kanisani ndio mahali tunapembelezwa. Zima simu yako, weka simu yako silent. Lakini ukienda kotini, ukienda kwa kina kijana ya yule ambaye labda mnapendana, simu yako una reduce volume kwa sababu kuna vile unataka kubebwa.
Yes.
Wakristo ni kwa nini unataka mother-in-law akubebe vizuri, lakini Mungu haujali atakubeba namna gani?
Aha. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Wakati upendo wa kwanza umeachiliwa, wakati watu wamesahau ya kwamba kuna vile tulianza na Mungu, anasema waambie watanipata mahali waliniacha.
Aha. Mm. Yes.
Na hakuna mtu ako hapa na hakuna mtu atakuja kutusikia baadaye ambaye hajui mahali waliachania na Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Amen.
Kila mtu anajua ni wapi anaweza enda na akute Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Namba 2, kanisa, wale watu mnanisikiliza jioni ya leo, ningeliwaombea Mungu awapatie nafasi na Mungu awapatie kuelewa ya kwamba kuna kazi ya Mungu iko mbele ya maisha yenu.
Yes. Yes.
Haukuokoka ndio uendage church, haukuokoka ndio uongozage kwaya.
Mm. Mm.
Kuna kazi, kuna mandate, kuna majukumu fulani Mungu amekupatia.
Yes.
Na ningeipenda nikuulize, kwa sababu uliachilia kazi yako ya Mungu, nani anaifanyaga kwa niaba yako?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Si turudi katika kazi ya Mungu, si turudi tuambie Mungu tumekuja with a sincere heart.
Yes. Mm.
Sio kwa sababu corona inakuja times 2, sio kwa sababu kuna season 2 ya corona.
Mm.
Turudie Mungu kwa mioyo yetu, kwa hiari yetu, kwa kutaka kwetu, kwa kuwa ya kwamba tuko na moyo kumtafuta Mungu.
Very true.
Lakini tusipokuwa na hiyo spirit, wapendwa, maandiko inasema nazo siku za mwisho kutakuja magonjwa. Na ningelipenda muunderstand jina magonjwa.
Magonjwa
Hajasema kutakuja ugonjwa, kutatokea magonjwa ambayo hayana dawa.
mengi. Yeah.
Na sasa tumekutana na magonjwa kama matatu manne ambayo hayana dawa. Dunia ni kuharibika, inaharibika.
Very true.
Mambo yanaenda ya kichenji, ya kichenji, ya kichenji. Dunia ya teknolojia iko juu sana. Kanisa lilobaki limebaki kule chini.
Mungu atuhurumie.
Wakipigana wanunue speaker ndio waweze kuhubiri.
Yeah. Yes.
Niko na swali.
Mm.
Saa hii watu kama wanaweza kubali kuandika wanatutizama wakiwa wapi? Unaweza ukashangaa.
Yes.
Kuna wale wako Kenya, kuna wale wako UK, kuna wale wako USA, hapa tu tuko.
Aha. Mm. Aha.
Kuna wale wako Kiambu County, kuna wale wako Murang'a.
Mm.
Nikiwa tumeketi hapa pastor, tunahubiri dunia mzima.
Tunazunguka dunia.
Na maandiko inasema hivi, nayo injili ya ukweli, the gospel, kuna kile inaitagwa gospel, gospel of Christ.
Mm-hmm. Yes.
Maandiko inasema itahubiriwa dunia yote.
Mm.
Either Reverend Wamwea ataingia ndege ama hataingia. Saa hii nahubiri dunia mzima kupitia mitandao.
Yes.
Na ndio tunaambia watu tunajenga studio, sio kwa sababu tu ya saa hii.
Yes. Mm. Ah ah.
Tunajua Instruments of Hope itakuwa ni unaona kama vile Mungu amesaidia Apostle William Kimani, anasema ni church without walls.
Aha. Mm-hmm.
Kanisa haina ukuta, kanisa haitabui ni kaunti gani, haitabui ni taifa gani.
Yeah. Mm. Yes.
Tukiwa tumeketi hapa, tumetimiza wito wa Mungu, tunahubiri mataifa.
Mm. Yes.
Wale watu wameweka vitu kama hizi, wanahubiri na sisi mataifa.
Yeah.
Sasa tuko zile nyakati na ile time ambayo mtu anafaa kujiuliza, na kwa nini prophecies zinaonekana zinakimbia kutimia? Na kwa nini kunaonekana yale Yesu alisema yanakimbia sana kufanyika? Kuna uwezekano hii ignorance ambayo ipo ni shetani ameletea kanisa watu wakose kujielewa, ndio tarubeta ikilia hatutaelewa. Watu wengi sana tarubeta ikilia hawatajua, na sio kwa sababu Mungu hatakuwa amekuja, sio kwa sababu Mungu hatakuwa ameachilia kwa maisha yao, ni kwa sababu watakuwa too busy, watakuwa wako na mambo mengi sana wako nayo ambayo haiwezi ikawasaidia.
Very true. Aha.
Walifungwa macho, walifungwa masikio, hawaonagi jambo kubwa, waliachana na upendo wa kwanza, wameachana na Mungu.
Aha. Very true. Hakika.
Usiku wa jioni ya leo, hata kama nimeokoka mimi, naambia moyo wangu lazima nimrudie Mungu.
Oh,
Hata kama niko na pesa ngapi, naambia moyo wangu lazima umrudie Mungu. Mungu, kama kuna watu unapatia nguvu mpya kwa sababu ya wokovu, tupatie sisi wote, tupatie sisi wote.
yes. Amen. Amen.
Tungelipenda kuingia mbinguni, tungelipenda kupatikana kwenye kiti cha enzi.
Oh, amen. Amen.
Unaona hii jasho tunamwaga hapa siku hiyo sio kupangusa, sio kama vile nimeona uliacha hadi kachevu nikakuendea. Hapana, Maandiko inasema siku hiyo ni kupanguzwa, tutakuwa tunapanguzwa.
Oh yes. Oh yes.
Wakati tutakuwa tunaingia mbinguni, nione nimeingia, nione kuna mtu mwingine alikuwa Instruments of Hope na yeye ametangazwa jina yake pale, tuone ni kuingia anaingia.
Yes. Oh yes.
Kim Wanjimi, Susan Rome, akina Beth Kim, Mheshimiwa Ruse Ngoge, wakati tutaona unaingia mbinguni, either tuliingia mbele yako ama umeingia nyuma yetu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wakati tutaona ni kuingia naingia, oh my God, tunaona huyu ni fulani.
Yes. Mm.
Hata kama tuko mbinguni wapendwa, itabidi tunalia.
Yes. Yes.
Tunalia machozi, tunasema Gai, Mungu tu ni asante, fulani amefika.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Mungu tu ni asante, fulani ameingia.
Mm.
Unajua kwa nini watu watakuwa wanalia?
Yeah.
Ni kuona ni watu wangapi wamekuwa rejected.
Mm. Mm.
Ni kuona ni watu wangapi tulidhania wataingia na hawakuingia.
Yeah. Na hawakufika.
Na kama kuna watu wananisikiliza, tunaporudisha upendo wa kwanza na Mungu, maombi yangu ni haya ya kwamba hatutafika mbinguni tuambiwe enendeni siwajui, endeni kwa yule mlikuwa mnatumikia, kwa sababu sio Mungu tulitumikia.
Mm. Oh yes. Hallelujah. Mm. Mm.
Tuliondoa upendo wetu wa kwanza kwa Mungu, tukaupeleka kwa watu wengine, tukaupeleka kwa biashara, tukaupeleka kwa boyfriend, tukaupeleka kwa girlfriend.
Oh yes. Oh yes. Mm. Mm. Yeah. Oh yes.
Ndio siku hizi watu wako na urahisi, naweza nikakuita tukule milioni 1, lakini kanisa yenye tunaingiaga kuabudu, spika moja ya kanisa ama microphone kama hii itatangazwa matangazo, itatangazwa siku ingine, itatangazwa, itafanyiwa harambee, kwa sababu ule moyo wa kwanza wa kutumikia Mungu umeondokea watu wengi.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kila siku ni kushinda tukijichallenge na Muslim.
Mm.
Tukikaa hapa tunataka kujichallenge na watu wa ulimwengu.
Yes.
Ati kanisa yao inajengwa na watu wangapi?
Uh-huh.
Mosque inajengwa na watu wangapi?
Uh-huh.
Tunauliza, umewahi kuona kadi ya mosque inasuguzwa huku? Tunasema hapana.
Mm.
Ya kanisa umeona? Tunasema Tunajiangalia, tunakuja tukilower standards za kanisa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini wacha nikuambie, hata kama zitakuwa lowered na wakina nani, hatutakubali zetu zikuwe ya kwamba zitarudi chini.
Yeah. Mm. Mm. Amen.
Kama wale watu wananisikiliza hapa, msikubalie mahali popote pale zile standards za Mungu zirudishwe chini na mtu wala kitu ukiwa karibu.
Mm. Mm. Oh my God. Mm. Mm. Amen. Amen. This is one.
Swali lingine ambayo naweza nikauliza, Mungu amekupatia suluhisho ukuwe jawabu ya nini?
Yes.
Ni kitu gani Mungu anataka usuluhishe? Hatuwezi tukamaliza mambo ya first love leo, lakini Wakristo mnaonisikiliza, ni mambo gapi Mungu anataka usuluhishe dunia hii? Ni vitu gapi Mungu anataka usuluhishe? Kuna mawe iko pale kama hiyo imeisha mawe. Ni vitu gapi Mungu anataka ukuwe jawabu yake? Kama mtu akikuja kanisani na pesa anakibiriliwa kama sijui ni nini, anakujiwa bio. Okay. Kama mtu akikuja anaonekana ako na uwezo, within 1 month amefanyika chairlady, amefanyika chairman, kanisa la Kristo linaelekea wapi? Lazima kama maswali mengine tujiulize, na hatutapiga mtu, hatujaitwa tupigane, hatujaitwa tukosoane, lakini tumeitwa tuangalie wapi kuna kasoro. Tumeitwa tuangalie kama tuko kwa barabara ama hatuyuko kwa barabara. Ni kwa nini shetani anatudanganya? Ni kwa nini kanisa linachanganyikiwa ili hali inastahili kuwa mwangaza wa ulimwengu? Maandiko inasema nani anaweza kuwakisha taa na kisha akaufunikia na debe? Mungu alikuwa na complain wakati huo, na wakati huu ndio tuko. Watu wako na mwangaza lakini wamefunikia. Watu wako na solution lakini hawataki kuileta kwa injili. Lakini akiwa na solution mahali pengine anaipeleka bio. Mtu akigojeka ni kama anakibizwa kupeleka pesa. Unaigiza watu kwa group ya WhatsApp, ndio wachange ile pesa mnataka mfanye kazi nayo. Mtu akipatwa na shida kidogo, watu wanasaidiana kufanya dawari, na ni vizuri sana kufanya dawari. Lakini sijaona familia hata moja wamewahi kukuja kanisani na kadi na kuigiza watu Facebook na WhatsApp, wanawaambia hii group tumewaingiza, tunataka kununulia watu hawana Bible, ama tunataka kutengeneza madhabahu.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Watu wanakuja kanisani kwa sababu ya mambo yao, na ndio watu wameanza kujenga kuliko hata mtu I invite the priest akuje adedicate ama aombe, atangaze baraka na aseme Mungu asante kwa sababu ya kile umefanya kwa family.
Very true. Uh-huh.
Mtu anajenga nyumba inaisha, na ananunua pombe, ananunua ng'ombe na chakula, anaita marafiki wake ati ni kushukuru Mungu.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Alafu wanaita pastor na wanamwambia Ukuje siku hiyo uhubiri ama utufanyie dedication na nini na nini.
Mhm.
Unakuta ile kitu imefanywa pale, wanadamu ndio wamekunywa pombe, wanadamu ndio wamekula ng'ombe, wanadamu ndio wamekula chakula, in the name ya kwamba ni sisi tulikuwa tunashukuru Mungu.
Yeah.
Angalia gospel industry ya musician, mambo yenye inafanywa in the name of the Lord, ya kwamba wamwe anaweza kuongea chochote ataongea, mradi tu pale mwisho ama katikati ama mwanzo wa wimbo atasema sa God, atasema Mungu, atasema mguu wa Mungu ama mkono wa Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo mambo ingine ataiba vile atataka. Hatujali tena injili ni nini.
Yeah.
According na wewe unatusikiliza, kulingana na wewe, what is the gospel?
Mm. Yes.
Injili kwako ni nini? Inamaanishaga nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wasipokubaliana na Mungu wana defend.
Yeah.
Watu wana defend. Hata heri unyamaze kuliko unikuje niseme na Pastor Winnie siku hizi unavaa vibaya.
Mhm.
Tuanze kusema my dress my choice. Wachana na yeye, my dress my choice. Tutabishana, tubishane, tubishane. Nikienda mbinguni nitaambiwa na wewe ndio ulikuwa unatetea, mtetezi wa hii.
Mm. Mhm.
Kama kuna mtetezi wa wanyonge, kuna kuaga na mtetezi wa walemavu, kuna kuaga na mtetezi wenye wa watu wako wa nini?
Mm. Aha.
Wale wajumbe wako na watetezi wao, wale watu wa kanisa wako na watetezi wao, wale watu wote tuko nao duniani.
Mhm. Mm. Mm.
Kila mtu wako na mtetezi. Wanawake wako na watetezi wao. Kuna makoti ya hawa, kuna makoti ya wale. Ni nani anatetea injili?
Mm.
Na tujiulize hiyo swali ndani yetu.
Mhm.
Kutetea injili ni kusema nini?
Yeah.
Ni nini hiyo? Ya kwamba kuna kitu kinaitwa kudefend the gospel.
Mm.
Ni kama ukute hapa kunachomeka, uanze kusema wewe, unachukua maji unazima hapa unazima pale, juu kuna vitu unazuilia zisichomeke.
Aha. Yeah.
Pastor hawezi ukaniambia kunachomeka kwa nyumba, mtoto wako ako ndani.
Mm.
Sasa ni kuona umeendea safuria ile kubwa ndio unatoa nje na mtoto wako kwa nyumba.
Mm. Yeah.
Unaweza kutuonyesha una defend vitu zako, ni ukweli, safuria ni yako, lakini safuria haina maana kuliko mtoto.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kanisa linakimbilia kutoa safuria nje isichomeke na mtoto wako ndani.
Mm. Mtoto akiwa ndani. Mm.
Mungu anauliza ni akina nani wana defend the true gospel?
Mhm. Oh yes.
Na nitamaliza na kusema hii.
Mm.
Mimi Mungu anizungumzia clearly mwaka kama mmoja na nusu imepita.
Mm.
Na hapo ndio niliamuanga mimi sitakaki mchezo. Kutoka kitambo, lakini kutoka siku hiyo nilisikia sitaki mchezo hata kidogo.
Mm.
Wakati tulihubiri crusade na tukahubiri na vyombo tulikuwa nazo za bei nyingi na tukatumia a lot of money na tukamaliza crusade na hakuna mtu ameokoka.
Mhm. Yeah.
So nikidrive nikielekea nyumbani jioni,
Mhm.
akili yangu ikawa inasikia kucomplain.
Yeah.
Nikawa najiuliza maswali, mbona tutumie hiyo pesa yote tufanye fasting na nini na nini na nini, hakuna mtu anaokoka.
Mhm. Mm. Aha.
Nilikuwa nasikia kama niko discouraged.
Mm.
Lakini nikiwa niko kuna mahali kuna ka wilderness kidogo, sio ka wilderness inaitagwa aje? Kuna space haijajengwa kubwa.
Mhm.
Sasa tukipita hapo na gari, sauti ya Mungu ikaniambia, wacha kuogopa. Watu ambao wamebaki wangu duniani sio wengi, ni wachache.
Mm. Ni wachache. Mm. Yeah.
Nikamuuliza Mungu, ohe? Akaniambia, my son, wacha kuogopa ya kwamba watu hawakuokoka, lakini nitakuambia kitu watu wengi hawajui.
Mm. Mhm.
Wale wamebaki duniani wangu ni wachache.
Ni wachache. Mm.
Na nikaanza kusikia tu Mungu anisaidie.
Mm.
Na nikaambia Mungu, kama nitaenda mahali pengine kuhubiri, Mungu nitumage mahali hao wachache wako.
Mm. Yeah. Mm. Waliko. Mhm.
Siku hizi ndio kanisa liko na pressure.
Mm.
Unaulizwa kanisa yenu iko na watu wangapi?
Yeah. Nani mako?
Wahubiri wanakutana. Hata hakuna ile kutiana moyo, uko na watu wangapi?
Mm.
Sasa hata si uliona hata kuna mwenye alituandikia akatuambia watu wa online hawatakagi studio, wanatakaga nje mahali wanaona vituko vitu nini, miti miti na nini, hawatakagi standard.
Mm. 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 Mm.
Vitu hizi zote zinafanyika.
Mhm.
Na unajiuliza kama Mungu hataki standard aje?
Yeah. How?
Wapendwa, kuna shida iko kubwa sana na church.
Mm. Mm.
Na hii shida inahitaji watu waelewe, sio wengi tumebaki. Na maandiko inasema ndio usikuwe confused. Anasema sio wote wananiita Bwana Bwana wanaingia paradiso.
Watakaoingia. Amen.
Kumaanisha tuko na watu wameokoka, tuko na watu wameendaga kanisani, tuko na watu unaonaga wakitokea kutoa tithe, tuko na watu unaonaga kama wanaiba vizuri sana kanisani, lakini ndani yao sio Mungu wa ukweli wanatumikianga.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Oh my God.
Ni Mungu myupi unamtumikia?
Mm.
Ilifika mahali na mtumishi wa Mungu Elijah akawaambia, itabidi sasa kama bali ndiye Mungu Tumtumikie. Na kama Jehova ndiye Mungu, wacheni tumtumikie.
Tumtumikie.
Wale mko decided tutumikie Mungu, wacheni tushikane.
Wacheni tumtumikie.
Wacheni tushirikiane kama wapendwa.
Oh yes.
Udugu na udada ikuwe ya kwamba utaingianwa katikati yetu.
Oh yes.
Masengenyo na maroho mengine imejaa kanisani isikuwe sehemu yetu.
Yes.
We serve God kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote. Na ninaamini tutamaliza mwendo salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Injili hii itaendelea kesho kama ndivyo Roho wa Mungu atakuwa anakusudia.
Amen. Yeah, kuna wimbo nasikia ndani ya moyo wangu, sijui ama tuimbe.
Yes.
Oh, when the saints, oh, when the saints go marching in, go marching.
Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching
in, oh, when the saints,
oh, when the saints
go marching in,
go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number.
oh,
Oh, when the saints go marching
in, rĩrĩa atheru,
rĩrĩa atheru
makaingĩra,
makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo, rĩrĩa atheru makaingĩra,
makĩhumbwo, nguo njerũ,
makĩhumbwo nguo njerũ, makĩhumbwo nguo njerũ, Ngai nĩngwenda ngakorwo, makĩhumbwo nguo njerũ,
Nitaingia lango
lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, Hosana, nitaingia kwa shangwe,
Nitaingia
lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Wakati nitajikuta
mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Hosana, ingia kwa shangwe. Baba Mwenyezi Muumba, katika jina la Yesu Kristo, usiku wa jioni ya leo tumekubaliana na mapenzi yako, mfalme wa wafalme.
Jesus, Jesus,
Tunajua ya kwamba Mungu unatumana kwa sababu kubwa, na usiku wa jioni ya leo Roho wako ana challenge mioyo yetu ya kwamba kuna watu tumeachana na upendo wako wa kwanza.
Jesus, Jesus.
Usiku wa leo kama kanisa linapoamua na kutangaza ya kwamba Mungu tutakurudia, kubali mawazo yetu na mioyo yetu ipate nafasi ya kurudi kwako, kama vile mwana mpotevu na akafanya wakati aliona mambo haikuwa inaenda sawa na maisha yake, alikubali ndani ya moyo wake amekosea. Na kuna watu usiku wa jioni ya leo wanatambua kana kwamba Mungu amekukosea, wanatambua ni ukweli walifanya dhambi mbele zako, upendo wako wa kwanza kwao ukapungua. Usiku wa jioni ya leo ulitutuma tuje tutangaze ya kwamba wakati watu wanakurudia na wewe utawarudia. Usiku wa leo watu wanaporudi kwako, wamama wanapokurudia, wazee wanapokurudia, vijana na wasichana na watoto wanapokurudia, kubali kuwapokea usiku wa jioni ya leo. Tunakatana na nguvu za mwili, roho ambaye anafanya dhambi, upendo wa kukuasi Mungu tunauondoa kwetu. Tunatangaza jioni ya leo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikatuoshe dhambi zetu zote, ikatutakaza kutokana na uovu wote, kila aina ya uovu tulioutekeleza mbele zako. Mambo mengine yako chukizo mbele ya macho yako yamefanyika na yamefanywa na kanisa lako. Tuko hapa jioni ya siku ya leo, tunaunganisha imani yetu pamoja Bwana. Tunakiri ya kwamba kama taifa tumekukosea, kama kanisa na mwili wa Kristo tumekukosea, na kwa sababu huruma zako ni nyingi hata kupita hasira yako, naomba ya kwamba utaturejesha kwako. Naomba ya kwamba utatupatia nafasi ya pili. Watazamaji wote wanaotutazama, Mungu na waonenea neno lako usiku wa leo, likaokoe mioyo yao, likawabadilishe katika mioyo yao. Watu wamesema watakurudia Mungu, watarudi kwa nafasi zao za kazi, watarudi kutenda vile ulitamani na ikatendeke. Tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu utaingia ndani ya mioyo ya watu na wataweza kukiri dhambi zao, na Mungu utaweza kuwaokoa. Kuna watu wako hapa Jehova na hawajaokoka, walikuwa wameokoka, wengine wakarudi nyuma, na usiku wa leo wanataka kukurudia. Jehova, kubali kuwaokoa, kubali kuwaosha dhambi zao katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kuna mtu unayenisikiliza jioni ya siku ya leo, na wakati neno la Mungu limehubiriwa, umehisi ya kwamba ndani ya roho yako haujakuwa mkamilifu mbele za Mungu, ni kana kwamba kuna mambo yamekuangusha kutokana na mahali Mungu alikuwa amekuweka pa utakatifu, na uko hapa na unasema nataka kuokoka, unasema nataka kurudia Mungu, naweza taka kurudi katika nafasi yangu kama vile nilimtumikia Mungu mwanzo. Ningelitaka kuokoka, ningelitaka kurudishwa katika upendo wa Mungu wa kwanza. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, mimi ni mwenye dhambi na ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote. Kutoka siku ya leo, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani, sitaishi tena maisha ya dhambi. Nimeokoka, nimeokoka na nimeokoka. Kwa wale watu mnahisi ya kwamba upendo wa Mungu umepunguka, semeni, Bwana Yesu, naja kwako leo na ninakuomba Jehova, kama mtoto wako unikubali mara tena, kama vile mwana mpotevu alivyokubalika na baba yake. Nimekutenda dhambi na nimezikiri jioni ya leo, nirudishe kwenye nafasi yangu ya kutumikia jina lako. Nijaze na Roho wako upya, nikaweze kutumikia jina lako. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na nimeamini. Baba, nakushukuru kwa watu ambao wameokoka jioni ya leo na mioyo ya watu ambayo imekurudia usiku wa leo. Naomba mapenzi yako na maisha ya watu wako hawa ikatendeka katika jina la Yesu. Na waombea neema ya kufanya kazi ya Mungu. Wataingia kila mmoja katika kazi yake, hawatachanganyikiwa, Hawatakosa kuelewa kwa nini wako uhai, watatimiza makusudio yako. Tunakushukuru kwa kile umetutenda usiku wa jana na mchana wa jana na usiku wa leo na mchana wa leo. Twasema ni asante. Tunapoendelea kuhubiri hapa kwa Instruments of Hope, endelea kutuma neno lako litakalobadilisha maisha yetu siku zote za maisha yetu. Na sisi kama wahubiri tunaohubiri hapa, sifa zote na utukufu ni kwako. Tufiche chini ya mabawa zako, waovu wasitufikie. Kwa jina la Kristo Yesu tunapata kuomba na tunaamini, watu waseme amen.
Amen. Amen.
Amen and amen. May God bless you so much and do you good.
Amen. God bless you.
Usiku wa jioni ya leo tutatamatishia hapo.
Amen.
Najua hata masaa yetu.
Yes.